B, ndo natoka? Bora hata nilivyokuwahi, maana sijui ningetoa wapi funguo nikufanyie usafi.
Tina, nakuomba hicho ulichokianzisha ukiache kabisa, kwa sababu sioni sababu ya wewe kufanya hayo. So achana nayo.
Lakini mimi sifanyi kwa nia mbaya, brother.
Unajua matokeo ya hayo unayofanya ni nini? Utaenda kunifanya mimi nionekane mwanaume wa hovyo sana, kwa sababu mizizi ya hisia siku zote huwa inajijenga hata kwenye vitu vya kawaida.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha hivi, upweke kwangu sio sababu ya kunifanya niwe na mwanamke. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye mahusiano na mwanamke yeyote kwa sasa. Nahitaji kuwa peke yangu. So please stop it.
Kwani brother, mimi nimekwambia nahitaji kuanzisha mahusiano na wewe?
Okay, kama hauhitaji kuanzisha mahusiano na mimi, haina haja ya wewe kuwa karibu na maisha yangu. Kwa hiyo kaa mbali na mimi, niache na maisha yangu. Na hii tabia uliyoianzisha iache mara moja.
Sasa hiki ndo nini? Haya ndo mambo nisiyoyatakaga kabisa. Au nimchipe mizizi nini huyu?
Kwa hiyo Kamilo unaniweza sana eh? Yaani mpaka umefikia hatua sasa unaonyesha jinsi gani ambavyo ni malaya. Tena ni malaya ambaye ameshindikana. Yaani nakufumania na mwanaume kwenye nyumba yangu, alafu nakuuliza unanijibu unavyotaka, tena mbele yake tu. Wewe ni nani unayemletea hizo dharau?
Sasa ulimfumania nani? Kuna mtu ulimkuta yupo uchi? Kwa yaani mimi nisilicho chocolate. Ngoja nikuulize swali. Ni mara ngapi nilikuwa napambana tuwe sawa hapa ndani, ila wewe wala hata hukujali. Yaani hukutaka kabisa kuirekebisha hii ndoa. Ndio kwanza yani ukanithibitishia ukaamua kwenda kumleta mwanamke wako. Unanidharau, unanipiga mbele yake. Pato, yaani huu moto uliuwasha wewe, acha ichemke.
Okay. Tuseme unataka kuweka bato na mimi. Hivi wewe na mimi nani ambaye anatakiwa kuwa chini ya mwenzake? Naomba unisikilize kwa makini. Huyo mwanaume simuhitaji tena kumuona kwenye nyumba yangu. Sasa jichanganye, si umezoea kunipuuza, jichanganye kwenye hili. Alafu utajua mimi ni nani.
Sasa naye nisikilize mimi. Huyu mwanamke wako sitaki kumuona humu ndani. Si umezoea kunipuuza eh? Sasa nipuuze afu utanijua mimi ni nani. Yes, my Richard. Niambie baba.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi? Yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi.
Ukaribu wako na Brayden unamaanisha nini?
Unamaanisha nini kivipi yani?
Hapo hujaelewa nini? Nakuuliza, ukaribu wako na Brayden unamaanisha nini wakati kila kinachoendelea unakifahamu?
I say, usinipandishie sauti. Sawa eh? Kama mtu alikuja nyumbani kwangu ulitaka nimfukuze au?
Pato, nisikilize tena, unisikilize kwa umakini. Kama Brayden ataendelea kuja nyumbani kwako, usalama wangu utakuwa ni zero. Itakuwa haina haja tena ya mimi kuwa kwenye himaya yako.
Unamaanisha nini unaposema usalama wako utakuwa zero?
Vipi Pato, uko sawa kweli wewe? Brayden ni mume wangu na mimi sipo nyumbani. Vipi akinikuta pale nyumbani kwako? Unafikiri unanitengenezea picha gani mimi kama mke wa mtu?
Leo ndo umejua kwamba ni mke wa mtu. Sasa kama ni mke wa mtu unafanya nini hapa? Si urudi kwako, mshenzi nini wewe?
Yaani mimi nakuelewesha na kuelekeza alafu unanitukana. Mshenzi mwenyewe.
Pumbavu wewe. Unamwinulia nani hiyo sauti? Eh? Kama ulijua wewe ni mke wa mtu, umekuja kufuata nini kwenye maisha yangu? Eh? Usinichanganye. Sawa eh? Usinichanganye hata kidogo. Kwa hiyo umekuja kunipotezea muda wangu. Nahangaika na wewe kumbe unanipotezea muda wangu tu. Kidampa wewe.
Pato, unasubutu kuinua mkono wako na kunipiga mimi. Na unajua kabisa nimekuvumilia kiasi gani, lakini leo unanipiga. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuishi na mwanaume ambaye hatimizi haja zake. Lakini mimi nimeweza. Nashukuru. Asante.
Utajua mwenyewe bana, unamtishia nani sasa wewe? Eh? Unamtishia nani? Abakumbi wewe. Wewe unaniletea mimi wewe.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani, uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mbona kutumia meseji zangu jibu?
Niko mbali na simu baby.
Usio unapenda kukaa mbali na simu baby, kwa sababu nikikupigia au nikikutumia meseji usipo respond huwa najisikia vibaya sana.
I promise haitajirudia. And I'm so sorry kwa disturbance iliyotokea mara ya mwisho. Najua ulijisikia vibaya.
Unajua sio kila mwanaume anaweza kujitoa mhanga kwa mwanamke kama ninavyofanya mimi, na ni hatari sana kwa sababu unajua unaishi na mwanaume ndani. Kwa hiyo ni sawa na kujivisha tu mabomu.
Ila tulishaongea Richard, nilikwambia kila kitu.
Ya, nakuelewa sana lakini najaribu kukueleza ni jinsi gani nilivyo jasiri.
Na ndio maana nazidi kukupenda, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Naomba basi nikusindikize nyumbani.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka.
Sasa ndo nini hivyo bana? Unakaa kidogo tu, nywa hata maji.
Hapana, leo sitaingia nyumbani kwako. Uzuri nimeshahakikisha tu umefika nyumbani salama. Tuache kwanza hasira za huyo jamaa wako zipungue, maana linaonekana likorofi sana.
Lakini sasa hivi tu umetoka kuniambia ni shujaa. Sasa unaogopa nini kwenda ndani?
Kwa kweli leo itakuwa ngumu mpenzi wangu. Vitu vingine tumwepushe tu shetani. Sawa baby? Umechukia? Pole darling. Nikifika nyumbani nitakupigia simu nikubembeleze.
Ah, sawa, acha mimi niende.
Okay. Take care.
Ah, bye.
Wewe Kamila, kwa nini umeondoka na funguo?
Wewe ushaona wapi wapangaji wakashia funguo? Si uchongesho wa kwako?
Unasemaje?
Nasema hivi, popo mbili zavuka mto.
Ooh, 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 ooh. Oh, na, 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 na. Mm, mm. Hivi kweli ulinipenda? Ooh, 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 ooh. Oh, na, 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 na.
Brayden ni mume wangu, naomba unisamehe. Najua nimekukosea pakubwa mno, lakini mimi nitabaki tu kuwa mke wako. Ni utoto tu, ila mimi kwako sipindui, na ndio maana nimeamua kurudi nyumbani. Brayden, nakupenda sana mume wangu, naomba ufungue moyo wako uone kwamba mkeo nilikuwa nimeteleza tu na ni changamoto kwenye maisha. Najua ni ngumu, sio rahisi, lakini naomba tu urudishe moyo wako nyuma, ukumbuke vile ulivyokuwa unanipenda, kumbuka vile ulivyokuwa unaniita mke wako. Najua nimekukosea, nimekukosea sana mume wangu, na ndio maana nimerudi hapa kuomba msamaha. Please Brayden, please, naomba unisamehe. Naomba usiongee chochote kile, maana utakuwa una mengi sana ya kuongea na mimi, ila kama kweli unanipenda na umekubali kunisamehe, naomba uniinue na tuende ndani, la sivyo nitabaki hapa nikikuomba msamaha mpaka kesho, wala sitachoka. Nakupenda sana Brayden, nisamehe tu. Asante sana mume wangu, nashukuru.
Ooh, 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 Mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi? Yani nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa nani? Uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi? Yani nilikuambia siwezi peke yangu,